Awali ni kuwa tutakuwa tunaangazia masuala ya kilimo, na hapa studioni tutakuwa na mgeni wetu ambaye tutaigawanya mada yetu mara mbili, maanake kuna wageni wawili. Mmoja anatupata kwa njia ya virtual ile, yani ukisema anatumia ile Zoom ili kuweza kuwasiliana nasi, ambaye pia atakuwa akizungumzia swala moja muhimu sana. Amebuni app moja ambayo inasaidia wakulima kujuana, kupata suluhu ya matatizo ya kilimo, kupata soko la bidhaa zao, na vile vile kutaka kujua mengi zaidi kuhusiana aina ya kilimo ambacho wanachofanya wakulima hawa. Ni kupitia app hiyo ambayo atatuelezea na ni kwa nini aliamua kuibuni app kama hiyo, ambaye tunawasiliana naye kwa sasa kupitia njia ya Zoom. Alan Oyer, nadhani unatupata vyema kabisa.
Napata vyema kabisa.
Asante sana kwa kuwasiliana nasi, na vile vile hapa studioni tutakuwa na daktari wa mifugo ambaye pia atakuwa ni mwenye kukujuza na namna ambavyo unaweza kuwa na mifugo yako na namna ambavyo utafanya kilimo cha mifugo bila matatizo yoyote. Iwapo kuna changamoto, ni vipi unapambana nazo. Kuna changamoto kama vile za nafasi kwanza, kuna changamoto ambazo zinazoletwa na hali ya anga ambazo zinapelekea kuwepo na magonjwa na namna unaweza pata tiba hiyo. Daktari Kang'ethe, asante sana vile vile kwa kuweza kufika katika studio zetu. Paul Kang'ethe, wewe pia ni mwanahabari.
Kwa kunipa nafasi. Naam, naam.
Imekuwaje wewe ni daktari wa mifugo na tena ni mwanahabari?
Nilipomaliza shule katika chuo kikuu cha Nairobi, baada ya kusomea masala ya utabibu wa mifugo, ambayo kwa kiwango hicho ni veterinary surgeon, niligundua ya kwamba wakulima wengi wangetaka kufanya kilimo hicho, lakini hawana huo ujuzi.
Ehe. Aha.
Sasa nikaona maana niko na ujuzi, wacha niwe mwanahabari ndiposa nipate nafasi murwa ya kuwajuza jinsi ambavyo wataweza kuwafuga mifugo wao.
Aha. Aha. Asante sana. Ni Dr. Paul Kang'ethe, ni mwanahabari hapa Standard na vile vile ni daktari wa mifugo ambaye anahusika sana iwapo mifugo imeumia ama wana magonjwa fulani, basi anaweza kufanya pia upasuaji kwa mifugo. Lakini kwanza kabisa nitaanza na Alan Oyer ambaye tunawasiliana naye kwa njia ya Zoom. Karibu sana Alan, na kwa manufaa ya mtazamaji wetu, umebuni application moja nzuri tu ambayo unaweza tumia simu na ukaweza kupata taarifa kuhusiana na matatizo ambayo mkulima anayo. Hivi ilikuwaje mpaka ukaamua ubuni application kama hii?
Hii application ilianza wakati nilipochukua muda wa miezi 8 kule shambani. Mimi ni mkulima na nilienda nyumbani nikingojea hii lockdown iishe, wakati lockdown ilianza. Sasa wakati nilipokuwa huko shambani, nilianza kuona changamoto tofauti tofauti yale yanawakumba wakulima. Na nilikuwa najaribu kufanya ukulima na napata shida hapa, shida pale, na nilikuwa nataka watu wanisaidie kwa kupitia ujuzi fulani au mimea fulani, mbegu fulani, teknolojia fulani, na ilikuwa ni shida. Nilikuwa na soko ambapo ningepeleka yale mali nilikuwa nimesema nitawapatia. Tuliandikishana mahali ya kwamba nitawapatia hizo mimea vile walikuwa wameagiza. Sasa nilipokuwa naendelea kufanya ukulima, changamoto nilipata na nikasema hivi ndio vile wakulima huwa wanapata shida wakijaribu kutulisha, kwa maana wakulima wamefanya kazi mzuri sana na nawapongeza sana na naombea Jalali azidi kuwapatia nguvu na dhari na busara ya kuendelea na hii kazi ya ukulima. Sio rahisi, inahitaji moyo ili uendelee kufanya ukulima.
Vyema kabisa.
Sasa wakati mmoja, wakati nilipokuwa na wachunga ng'ombe, unajua mimi natoka kwa background ya teknolojia. Nilikuwa nafanya na kampuni za teknolojia. Sasa kwa kawaida ningekuwa naangalia barua pepepe ili nijue vile kazi inaendelea. Sasa nilikuwa naangalia na wachunga ng'ombe wakati nimepumzika kidogo nikichunga ng'ombe, hala ndio ujuzi ikatokea hapo. Nikasema si tunaweza tukatafuta njia ya kusaidia wakulima kusuluhisha haya changamoto yote kupitia Si unaona sasa mimi nawasiliana na watu wengine kwa nchi tofauti. Niko Kenya nawasiliana na wenye wako Nchi zingine tofauti tofauti kupitia teknolojia, kupitia simu. Nikasema wacha tujaribu. Nikaangalia kuna shida gani ambazo mkulima anataka asaidiwe sahi sahi. Sasa kwa sababu nilikuwa mkulima, nikasema nikiwa mkulima, kama mkulima nikitaka kuwa na siku mzuri sana ya ukulimaji katika maisha ya mkulima, inafaa nipate nini? Mimi ni mkulima, najua kufanya ukulima, production, yeah, kukuuza aidha mimea au iwe mifuga. Sasa nikasema lakini nimepungukiwa kidogo, sina ujuzi hususa ya kufanya vitu kama ripoti, basic bookkeeping, accounting. Nimeshindwa mahali, labda siwezi nikafanya sourcing, procurement, kutafuta yale ambayo yanahitajika kufanya ukulima vizuri, yeah, factors of production. Labda nimepungukiwa, siwezi nikafanya value addition. Nimeshatengeneza asali mzuri, nataka kuiweka kwa chupa, labda niweke label na nifuate zile sheria zote ambazo zinahitajika ili hiyo asali iwekwe kwenye shelf ya supermarket, compliance topics, unahitaji kuweka Kenya Bureau of Standards sticker hapo kwenye chupa ya asali na kuitengeneza iwe maridadi.
Ndugu Alan,
Unajua vitu kama hizi ni value addition. Sasa nikaanza kusema
naomba nikuzuie hapo kidogo tu, maanake tutasonga zaidi. Lakini umetuelezea kwa nini uliamua kufanya vitu kama hivi, kuleta app ambayo itakuwa inasaidia sana wakulima ili kuhakikisha kwamba inawaboreshea shughuli zao na pia inakuwa rahisi sana kwa wao kuweza kuwasiliana wakati ambapo kunakuwa na matatizo. Lakini kwa upande mwingine, je, wakulima wenyewe wameipokeaje app hii ambayo unayoizungumzia?
yeah. Wamepokea vizuri sana. Kuna mama mmoja ambaye anaitwa Sipiwe. Sipiwe aliniambia, "Alan, umetusaidia. Umetusaidia kwa sababu sasa sishughuliki na kufanya ripoti mingi jioni wakati nimechoka, nishafanya kazi ngumu ya ukulima. Sasa naanza kujazajaza makaratasi kutengeneza maripoti. Umetusaidia sana." Mwingine anaitwa Noah Nasiali ni mkulima wa Kenya. Alisema India alikuwa anabuni siku moja atengeneze, na kabla atengeneze basi imetengenezwa na mtu mwingine, na ameshukuru sana kwa sababu hiyo app inamsaidia. Nimeongea na watu kama Onion Doctor kutoka Kenya, wao wamefurahia sana, wamesema itawasaidia sana na itawasaidia kueneleza ukulima kwa kupeana information wakati inahitajika, hata na njia tofauti tofauti ya kuuza sehemu ya ukulima.
Vyema kabisa. Tuje sasa katika baadhi ya mambo ambayo umeweza kuyaangazia zaidi kwenye application yenyewe. Iwapo mimi ni mkulima, nitafaidika vipi? Ni vitu gani ambavyo naweza kutumia kupitia application na ikarahisishia shughuli yangu, labda kama ni kutaka kujua namna ambavyo naweza kufanya kilimo, labda nataka kujua ugonjwa fulani ambao umeathiri mimea, labda dawa yake ni ipi na vitu kama hivyo. Ni vitu gani ambavyo umeviangazia zaidi hapa kwenye hii application?
Kwanza ukifungua hiyo application utaona sehemu ya news, habari. Itakupatia habari ya ukulima kwenye nchi mahali unakaa. Kama uko Kenya utapata habari za ukulima ya Kenya na unaweza ukafuatilia. Kama saa hii Kenya tunapatia wakulima mbolea kwa njia ya subsidy, subsidized fertilizer, na unaweza ukajua namna ya kupata hii msaada. Alafu kitu ya pili, ukiangalia hiyo app iko na sehemu ya kufanya biashara inaitwa business pages au enterprise pages. Hapa kwenye business pages unaweza ukaona vile biashara yako inaendelea. Unatumia pesa mingi kwa mbolea, unatumia pesa mingi au kidogo kwa kufanya tuseme hata spraying, chochote. Unaweza ukaona yale business graphs ambazo zinakuelekeza ukae chonjo, uangalie kwa undani ile inachofanya hii business chart hii ina behave vile inakuwa. Kwa njia nyingine inakuelekeza mahali inafaa unachunguza Ili uendeleze business yako kama kampuni. Uko na kampuni kwa mkononi mwako. Kutoka business pages kuna mahali inaitwa resources, rasilimali. Uko na uhitaji ya kupata labda spraying program, utaipata wapi? Utaipata kwenye sehemu ile iko na rasilimali. Uko na uhitaji ya kupata mtu wa kukusaidia na irrigation au kuset up greenhouse system, utaipata hapo kwenye support providers. Uko na uhitaji wa soko, ushatengeneza mali yako vizuri, unataka kuiuza, utaiuza wapi? Utapata zile soko tofauti tofauti ambazo unaweza ukapeleka mali yako na upate mteja. Na pia kuna sehemu ya hali ya anga, unaweza ukajua hali ya anga na ujipange vizuri namna ya kufanya ukulima, kwa sababu watu wengi Afrika hapa wanafanya ukulima ile inaitwa rain fed agriculture, wanategemea mvua kufanya ukulima, lakini saa zingine wanapata changamoto ya hali ya anga ile inawazuia kutimiza mpango yao vile walikuwa wanatarajia. Sasa kupitia hii sehemu ya kutabiri hali ya anga wanaweza wakapata msaada sana.
Aha. Okay, vyema kabisa.
Yeah.
Kumbuka mtazamaji, pia ni naye leo daktari wa mifugo ambaye tuko naye hapa, Dr. Kang'ethe. Asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu. Vile vile, labda teknolojia na kilimo, unaona tunaelekea wapi? Maanake unakuta teknolojia sasa inaingia katika kuwasaidia wakulima kuhakikisha kwamba wanalima vyema, na kando na kulima tu wanapata kuona mifano kutoka kwa wakulima wengine ambao wameweza kufaulu na kupata faida kupitia kilimo. Hivi unaona kuna faida yoyote ambayo inaweza patikana zaidi ya kile ambacho ndugu hapa ametoka kuzungumza Alan Oyer?
Teknolojia ni muhimu sana katika kilimo Arimanzu, ukizingatia ya kwamba inarahisisha jinsi ambavyo wakulima wanaweza kufanya ukulima wao na zaidi wafanye kisasa.
Ndio.
Kwa mfano ukiangalia tuseme kama ni ukulima wa mifugo kama ng'ombe. Ukiwa na ng'ombe 30 ama 50 hautaweza kukamua kila mmoja wao kwa mikono.
Ndio.
Kwa hivyo utahitaji mashine ambayo itakusaidia kufanya hivyo.
Ndio. Aha.
Na hiyo mashine pia ina uwezo wa kurekodi ng'ombe ametoa maziwa ngapi katika masaa fulani, ndiposa ujue jana alitoa kiwango gani. Na kwa hivyo juu kuna maana tumeona ya kwamba amepunguza kiwango cha maziwa aliyotoa. Inaweza kuwa shida ni nini? Inaweza kuwa labda ako na joto, anataka ndume ama ni mgonjwa. Kwa hivyo utaweza kufuatilia ujue shida imeingilia wapi. Mengine ni kama hata ulishaji.
Ndio.
Unaona ya kwamba utatafuta majani tofauti na vitu tofauti vya kuwapa hawa wanyama, na sasa utatumia mashine kutengeneza kitu ambacho kinaitwa total mixed ration. Unapima hii chakula ndiposa iweze kuwa balanced, na unatumia mashine kujua huyu ng'ombe anayetoa maziwa lita 5, huyu mwingine anayetoa 20, utawapa chakula kiwango gani? Kwa sababu sasa huwezi linganisha huyu wa kilo 5 na huyu wa kilo 20 kwa pamoja.
Ndio. 20. Ndio.
Na pia ikifika hata ni masuala ya tuseme magonjwa, kuna apps pia unaweza tumia ambayo inaweza kukuambia ukiona mnyama ametembea this particular ama ametembea hizi hatua kwa siku ukilinganisha na hatua za kawaida, kwa maana inaonekana alikuwa analala sana, kuna uwezekano ni mgonjwa. So kwa hivyo teknolojia kama hiyo inatumika sana na wakulima kuweza kuwasaidia kufanya bora katika kilimo chao. Vile vile pia wanaweza tumia teknolojia za kisasa katika breeding.
Ndio.
Kwa mfano hapo awali wakulima walikuwa wanatumia natural mating, ama kama ni ng'ombe anataka ndume anapelekwa kwa ndume tu, anapewa ndume na ndiposa aweze kuzaa.
Azae. Ndio.
Lakini unapata ya kwamba kuna madhara mengi ambayo yanafuatana ya kwamba inaweza kuwa ni magonjwa. Amepanda huyu ng'ombe leo, kesho mwingine hivyo. Sasa utaweza kuta hilo swala la magonjwa linaweza patikana. Na pia huyu dume bado anaweza kuwa ako kazi bado, na mwaka ujao ataweza pata hata kike ambaye ni yeye alizalisha. Kwa hivyo unapata ile kitu inaitwa inbreeding ambayo haifai kabisa katika masuala ya ufugaji.
Ndio. Ndio.
Na kwa hivyo katika teknolojia sasa za breeding unakuta ya kwamba kuna artificial insemination ambayo ni daktari anakuja na mbegu zake, anajua huyu ng'ombe anataka dume, anampa bila tatizo lolote, na anaweza hata kupata hata zile zinaitwa sexed semen. Unaweza ya kwamba anapata kike, kike, kike.
Labda ya kike ama ya kiume.
Naam, anapata kike, 85% ni kike. Kwa hivyo kwa wafugaji ambao ni wafugaji tuseme wa mifugo kama ng'ombe, unakuta kwamba ni rahisi, maana yeye hataki ndume, maana yeye anataka tu maziwa, maziwa, maziwa. Kwa hivyo akipata kike zitamsaidia kufanya ufugaji wake bora zaidi. Na ikikuja pia ni wanyama kama nguruwe kwa mfano, artificial insemination pia inatumika hii teknolojia kuhakikisha ya kwamba huyu nguruwe anapokuwa kwa season ama anataka ndume, anakuja anapewa, unakuta ya kwamba anazaa nguruwe wengi na nguruwe wenye afya, na hakuna hayo maswala ya magonjwa na vitu kama hizo ambazo zinaweza tumika ama zinatokana na ndume.
Kuna kitu nimeweza kugundua wakati mmoja nikiangalia KTN Farmers, ama nadhani ilikuwa ni kipindi tofauti, but utasema ni teknolojia pia katika kilimo hususan cha ufugaji. Unakuta wazungu siku hizi wana vifaa maalum wanawaweka kama ni ng'ombe, vinapima hali yao ya joto, ametembea kwa muda gani na steps kama hizo. Vifaa kama hivi kutaka kujua yani kwa siku ni kama vile tu sisi tunavaa saa, itajua namna ambavyo moyo wetu unapiga, kasi ya muda gani, umetembea yani kwa kiasi gani kwa siku, na inakupatia kitu kama hivi. Vitu ni muhimu pia kwa mifugo.
Ni muhimu zaidi. Kwa mfano hicho cha shingo ama kinachofungwa mguuni kinaitwa podometer.
Mguu. Ndio.
Podometer inasaidia kujua ni hatua ngapi mnyama tu kwa kawaida kuna zile hatua anafaa kutembea kwa siku akiwa hali yake ya afya iko shwari kabisa.
Ndio.
Lakini zinapokuwa zaidi ya kiwango hicho ama zikikuwa chache, kuna maanisha kuna shida. Zikikuwa zaidi inaweza kuwa labda ana joto, ako na zile za kurukaruka akijaribu kutafuta mpata dume wapi. Zikikuwa chache ni kumaanisha ametumia muda mwingi akilala ama akipumzika. Inaweza kuwa ni ugonjwa ama kitu kingine. Kwa hivyo kutokana na wanyama 100 utaweza pata watatu ambao zimepita kiwango fulani cha wastani, na zingine tuseme tatu ambazo zimekuwa kiwango cha chini. Kwa hivyo anaweza fuata na iko na tracker ya kujua ni ng'ombe yupi huyo ambayo amefanya hivyo. Sasa atamfuata huyu, aite daktari akuje aangalie jana alitembea hatua ngapi, juzi, na sasa leo ni ngapi. Sasa wajue imekuwa ikipungua, na kwa hivyo labda huyu ni mgonjwa. Na vile vile kwa yule ambaye anataka ndume utaweza kujua ameonyesha tu ghafla akirukaruka tu asubuhi, masaa ya mchana na jioni. Kwa hivyo anaita tu daktari, anajua hiyo labda ni ndume anataka, anaita tu daktari, anakuja na mbegu na kuweza kumweka yule ng'ombe.
Bado tukiwa kwenye hivyo vifaa teknolojia, hususan katika wanyama ambao wanaofugwa, sisi binadamu unakuta kwenye simu zetu kina dada ama hata wake zetu unakuta wako na applications zingine ambazo zinaonyesha their menstrual cycle vile iko na vitu kama hivyo.
Naam, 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 naam.
Je, kwa mifugo pia hali ni hiyo hiyo, ili kutaka kujua labda ni siku gani huyu ng'ombe labda yuko tayari apate dume na kitu kama hiyo?
Kuna applications ambazo zinatumika za records, na itakwambia kwamba ng'ombe akizaa tuseme leo anafaa kucycle wakati gani.
Aha.
Hiyo italingana na tuseme lishe, kwa sababu lishe kama hana nguvu ya kutosha mwili ya kwanza kumsaidia kujikidhi mahitaji ya yeye mwenyewe, kupumua, kutembea, kufanya nini. Ya pili ikuwe ni sasa zaidi ya hapo aweze kutoa maziwa kiwango cha kutosha, na kama nguvu iko mingi bado zaidi ataweza sasa kuonyesha hiyo hali ya kutaka ndume na mengineo, hata kuzaa watoto. Sasa kwa hiyo app anapozaa utajua baada ya siku fulani zinakuwa labda katikati ya 19 na 21 ataweza anza tena kuonyesha hiyo cyclicity. Kwa hivyo kama muda umepita na haukuweza kupata, unagoja tena hizo siku ndiposa sasa uweze kumpatia ndume.
Aha.
Na kama hakushika baada ya hizo, sasa unajua ya kwamba kuna hitilafu. Unamuita daktari, anakuja na muangalia huyo mnyama ndipo ajue ni shida gani. Lakini apps ziko za kukuambia siku fulani ng'ombe anafaa kuzaa. Kwa hivyo wakati huo unahakikisha kila kitu kiko ready, maternity imetayarishwa ready, na kuhakikisha ya kwamba anapokaribia kuzaa anakuwa na muda mwepesi wa kufanya shughuli yenyewe.
Asante sana.
Naam.
Ni Dr. Kang'ethe huyo, na vile vile tuna Alan Oyier kumradhi, ambaye tuko naye kwa njia ya Zoom. Daktari, baadaye nitakuja nikuulize swali moja la msingi.
Naam.
Kwa nini mara nyingi unakuta mifugo kama ng'ombe wanapenda kuwekewa Redio. Sijui ni kwa nini, lakini nishaona katika baadhi ya mashamba ambayo nimeweza kutembelea. Lakini ndugu Alan Oyera anatupata na sisi pia akiwa kwa njia ya Zoom. Hapa kuna mambo fulani ambayo pia nimeweza kuyatafakari kidogo tu kutaka kujua namna ambavyo wakulima wanaweza saidiana wenyewe kwa wenyewe kupitia hiyo app ambayo uliweza kuibuni. Je, wakulima wana fursa ya kuweza kuwasiliana kupitia hii app?
Ndio kabisa. Wakulima wako na ile sehemu inaitwa community page. Pale kwenye ukurasa za community, wakulima wanaweza wakajiunganisha, watengeneze group kama zile Facebook group or WhatsApp group, waongee, wasaidiane. Mtu anaweza akawa na ujuzi fulani au kitu inaitwa best practice angependa kushiriki na wenzake. Sasa kupitia pale community, zile ukurasa za community, wanaweza wakashiriki hizo mifano na teknolojia ambazo wanapata.
Kwa upande mwingine, unajua matatizo huwa yanakuwa mingi na huwa yanatokea hapa kwa hapa. Kwa mfano, labda mkulima anaendelea na kilimo chake, lakini amekuja kugundua kwamba kuna aina fulani ya kama ni hivi vijidudu ama ni zile weed ambazo zimevamia shamba lake. Anaweza pata usaidizi kupitia hii app ya Farmers Network.
Kweli kabisa, anaweza akapata usaidizi kwa njia mbili. Njia ya kwanza, anaweza akaangalia ile sehemu ya resources. Kwenye sehemu ya resources unaona aina mingi ya resources yale yanahusikana na swali lako. Unaweza ukapata resource kama training guide, unaweza ukapata resource kama program, spraying program or program zingine zile zinaweza zikakusaidia. Alafu pia kuna njia ya pili. Njia ya pili ni unaweza ukaongea moja kwa moja na expert yule ambaye anahusikana na swala lako. Tuseme vile daktari amesema hapo, labda unahitaji artificial insemination services. Ndama hajashika mara ya kwanza, mara ya pili, unahitaji insemination service. Unaangalia kwenye zile ukurasa za support provider, livestock extension officer or veterinary officer. Unaenda kwa veterinary officer, unaangalia under artificial insemination, unaona orodha ya wale wote ambao ni wataalamu wa artificial insemination. Alafu unachagua. Utachagua namna gani? Kuna vile kila mmoja wao anapatiwa rating na wakulima, kwa sababu ukimaliza kumshughulikia mkulima utapata message. Mkulima anapata message ya kwamba unamuonaje huyu veterinary officer amekushughulikia vema. Utasema ukimrate 1 to 5, unaweza ukamrate namna gani? 1 2 3 4 5. Sasa hizi ratings zinakuwa kwa section ya hawa experts kama livestock officer, kama veterinary officer. Sasa wewe mkulima unaenda unaangalia, nataka huyu ambaye amekuwa rated 1 star or 2 star or 3 or 4 or 5 star. Sasa unachagua namna hiyo. Sasa kuna usaidizi namna mbili. Kwanza kupitia ukurasa ya rasilimali resources au direct contact na kuwasiliana na yule ambaye anahusika na sehemu hiyo kama veterinary officer or agronomist or livestock extension worker.
Vyema kabisa. Baadaye tutakuja tuzungumzie swala la soko na iwapo kuna mkulima ambaye anapokea mazao vizuri, ni vipi anaweza kuuza kupitia hii app ya Farmers Network.
Yes.
Lakini mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Tuko na wageni wetu siku hii ya leo, tunaangazia masuala ya teknolojia katika kilimo, hasa tukiangazia upande wa mazao na vile vile tunaangazia afya ya wanyama kwa wale ambao labda ni wafugaji. Wako hapa na watatuelezea mengi zaidi tutakaporejea kwenye kipindi hiki cha Kilimo Bora, ikiwa ni jarida siku hii ya Jumanne. Endelea kuwa nasi.